Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Bonatv? Karibu sana katika studio zetu hapa za Sinza Mall. Leo tupo na Sport Lady Lilian Mukuru. Tumekuja kudiscuss mawili matatu ya kimpira. Kubwa zaidi ni Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo wa robo finali baada ya draw kufanyika kule nchini Misri. Simba amedondokea katika mikono ya Wydad Casablanca. Watu wengi wanajiuliza ama wanataka kujua Wydad ni timu ya aina gani ama Wydad wapo na ukubwa kiasi gani, kwa sababu kumekuwa na story nyingi sana kwamba Simba imepangiwa mfupa mgumu, lakini haya yote tutapata kujua kupitia Lilian Mukuru. Yeye ataweza kutupitisha kwa kutupa ABC za Wydad Casablanca ni timu ya aina gani. Hii Simba ni mara yake ya pili anaenda tena katika ardhi ya Morocco baada ya kumalizana Raja Casablanca, na katika hatua ya makundi aliambulia vichapo katika dimba Benjamin Mkapa na katika dimba la Mohamed wa tano, na safari hii tena amepangiwa watu hao hao kutoka Morocco. Huyu ni Wydad Casablanca, ni bingwa mara tatu wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika na ni bingwa mtetezi hivi tunavyozungumza. Msimu mwaka 2022 yeye ndo aliweza kuchukua kombe hili, na nipo na Lilian Mukuru hapa, tutapata kusikia ni yapi kuhusiana na Wydad Casablanca. Bwana dada, mambo yako?
Salama.
Tupo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Upo poa?
Yeah.
Harakati za kimpira?
Harakati za kimpira tunamshukuru Allah, tumeona jinsi gani timu zetu zipoangukia. Kikubwa nikizidi kuombea dua kwa sababu kuna mtihani mzito. Tunakumbuka kwamba hii ni hatua mtoano, hatua mtoano haina mwenyewe, yote anaweza akapita.
Ndio kabisa.
Kikubwa ni dua nyingi kwa vilabu vyetu vyote viwili, kwa sababu si mechi nyepesi, si mechi rahisi.
Yeah.
Wanakutana na timu ambazo kwa kiasi kikubwa zimefanya makubwa katika soka. Kwa hiyo
Wanadada, moja kwa moja swali langu mimi ni Wydad ni timu ya aina gani? Baada ya wanasimba kupangiwa Wydad, pamekuwa na story nyingi sana mitaani. Watu wanataka kujua Wydad ina ukubwa kiasi gani, kiasi cha kwamba watu kupoteza matumaini kabisa kwa Simba kufika katika hatua ya robo finali kwenda nusu finali.
Cha kwanza, Wydad ni timu kongwe. Ilianza mnamo mwaka 1937 ambapo kuna Wamoroko wa saba ambao walikaa chini na Mohamed, mwamba anaitwa Mohamed, ndipo walipoamua kuianzisha Morocco, na tangu kuanzisha kwake wamechukua makombe 22 ya ligi na makombe 7 kama sio 9 ya FA ya Morocco.
Yeah. Ya ligi Botola.
Kwa naona kwamba ni timu ambayo imetawala soka la Morocco, ukiwaacha Raja Casablanca ambao wanasema walitetea uhuru wa Morocco, lazima izungumzie Wydad Casablanca, wenyewe wanajiita ngome nyekundu.
Ngome nyekundu.
Ni moja ya sehemu ambayo ukienda lazima utakutana na vitu vingi. Cha kwanza ni moja ya timu yenye mashabiki wengi, tukumbuke hilo. Ni moja ya timu ambayo mashabiki wake pia ni watukutu, yani mashabiki ambao wanajua namna ya kushangilia kama alivyofanya Raja. Hii pia ni moja ya timu ambayo ina mashabiki ambao wanajua kwa asilimia kubwa ni namna gani wanaweza kushangilia. Tukumbuke pia hawa ni mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Tumeona last season waliweza kutoa ubingwa huo. Ni timu ambayo kwenye mizani ni timu namba katika tafiti ambayo ilifanyika mwaka huu, katika zile timu tano zenye utajiri mkubwa, iko katika nafasi ya 3 kama sio ya 4 Afrika.
Afrika.
Ni timu zenye utajiri mkubwa Afrika.
Yes.
Kwa hiyo you can see ni kwamba ni timu ambayo kwenye on paper ina vitu vingi sana compared to Simba, ila I believe hatua mtoano ni namna gani ambavyo unaweza kuface hatua hiyo, though ni kikombe kizito kwa Simba kwa sababu anakutana na Mbabe, mtu ambaye ashachukua taji hili mara tatu, ni mtu ambaye ana historia na taji hili. Simba mara nyingi tumewaona, yes, katika hii misimu 6 ni moja ya timu ambayo imeenda robo finali mara nyingi, ila imeanguka pua katika hatua ya robo finali, na hivi sasa anaenda kukutana na timu ambayo ishawahi kunyakua ile kombe na msimu malizika ndio timu ambayo imechukua ile taji.
Kabisa.
Kwa hiyo you can see si mechi nyepesi kwa Simba, ila ni mechi ya maamuzi.
Wanasimba ni kiu yao kufika katika hatua ya nusu fainali. Ukiwasikiliza katika vikao vyao, hizi annual meeting ambazo wanazifanyaga, maneno ya mwekezaji Mohamed Dewji, lakini pia hata mashabiki mmoja mmoja, ni kiu yao kubwa sana kufika katika hatua ya nusu fainali. Ugumu unaokuja ni kigogo ambao wanakutana naye katika hatua ya robo fainali kuvuka kwenda nusu fainali. Safari hii tunaiona wapi Simba katika hatua hii kuweza kuvuka?
Kuna mtu aliwahi kusema kwamba in order to win a battle you need to fight a strong opponent.
Yeah.
Ili kushinda vita lazima ukutane na opponent ambaye ni mgumu.
Yeah.
Hii hizi hatua nyingine zilizopita, yes, inawezekana wamekutana na opponent ambao ni wagumu, ila wameweza kuvuka vigingi.
Yeah.
This time around nataka kuona, je, wanaweza kuingia katika battlefield? Je, silaha zao ambao wako nazo zinaweza zikafaa au zikatosha katika battlefield? Kwangu wana mtihani mgumu Simba. Yaani siwezi kukopesha maneno.
Yeah.
Wydad si timu nyepesi, though wanaweza kushinda. Kwa sababu nakumbuka Last season Mamelodi Sundowns walikutana na timu kutoka Angola, Petro de Angola.
Yeah. Yeah, Petro de Atletico.
Mchezo ambao Petro de Atletico de Angola namalizia.
Yeah.
Mchezo ambao watu wengi waliamini kwamba Mamelodi anaenda kutinga katika hatua ya nusu finali, ila tukakumbuka kilichotokea, kwa sababu hatua mtoano ni namna gani ambavyo unaweza kuface. It's not an easy challenge. Yes. Simba amekuwa na tambo au unaweza kusema kwamba hitaji lao kubwa ni kufika katika hatua ya nusu finali, na hiyo ni moja ya malengo yao makubwa sana ambayo kila msimu anaweka.
Kabisa.
Kufika sio kufika. Je, unajiandaje kwenye kufika katika hatua hiyo ya robo finali? Nataka kukuambia kwamba ukiangalia Wydad Casablanca ni timu ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa sana compared to Simba.
Kabisa.
Kikosi cha Simba kwenye net worth anakuambia ni takriban bilioni 5.5 kama kumbukumbu yangu ni njema.
Yeah. Bilioni 5.64.
Yes.
Yeah.
Tuseme basi bilioni 5.6.
Yeah.
Kwa ukitazama Wydad Casablanca inaenda kwenye euro 20 something kama sio 19 euro 19 million kama sikosei, ni almost bilioni 10 na 10, yani 20 plus za Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa you can see kwamba hawa wamewekeza. Kwa ili mradi iweze kupambana na mtu ambaye amewekeza, lazima naye uwekeze. Yes. Ukiniuliza mimi kwa msimu huu mechi gani ambayo ya Simba ilikufurahisha zaidi, nitakwambia mechi ya marudiano dhidi ya Raja Casablanca, sio mechi ya goli 7 dhidi ya Horoya. Kwa nini? You can see upambanaji wa wachezaji wa Simba. That's what watu wanataka kukiona katika hatua ya robo finali.
Ndio.
Wapambane kama pambana katika mechi ya Raja. Kwa sababu kwanza hizi ni timu mbili ambazo Raja na Wydad wanajuana vya kutosha.
Kabisa.
Katika michezo mitano ya mwisho ya Raja na Wydad, Wydad ameshinda michezo miwili, wametoka sare michezo miwili na Raja ameshinda mchezo mmoja. Kwa wanajuana vya kutosha.
Yeah.
That's ndio michezo mitano ya mwisho. Kwa you can see kwangu naamini kwamba the way Simba atakavyo huenda kuface mchezo wa robo finali ndio kitu ambacho kitaamua matokeo, kwa sababu hata wakipoteza sidhani kama kuna kitu ambacho tunawadai.
Yeah.
Kutana na bingwa mtetezi na akakufunga, it's not a big deal.
Lakini hakuna kitu tunawadai, lakini malengo yao Simba ni kufika nusu finali.
Ila sijamaliza, ila wakishinda itakuwa furaha yetu kwa Tanzania kuona kwamba timu zetu zinaweza kufika mbali.
Sawa. Yeah.
Kwa sababu kwa nini nasema hata wakipoteza hatuwezi kuwadai? Wydad kwenye hii michuano ni wakongwe, wabobezi, ni watu ambao wameshiriki mara nyingi. Katika hii misimu 6 hivi karibuni ndio Simba at least imepata permanent slot, naweza kusema katika hatua ya robo finali ndio imekuwa at least unaweza ukaiona mara nyingi zaidi. Ila ukirejea nyuma there is something ambayo tujifunze. Yes, I believe ni mchezo ambao unahitaji matokeo mazuri kwa Simba.
Kabisa. Yeah. Na kwa kuitazama squad ya mchezaji mmoja mmoja katika squad zote mbili, bimaana tunaweka katika mizania mchezaji wa Simba kuanzia nambari 1 Aishi Manula mpaka anaenda kumkuta Jean Baleke ama Moses Phiri, na tukija katika upande wa Wydad Casablanca, mizani inafanana ama kuna sehemu uzani umelalia juu?
Lazima tukubali Wydad kuna sehemu kidogo ametuacha.
Yeah.
Kwa mfano, I'll give a good example ya mshambuliaji wao ambaye na believe ni raia wa Senegali, Sambou, ambaye mechi ya mwisho alifunga goli 3 kama kumbukumbu yangu.
Yeah. Yeah.
Kama sio 3 ni 2. BJ Sambou miaka 24. You can see quality alikuwa nao. Ni mchezaji mwenye umri wa miaka 24. Ni raia wa Senegal. Na timu ya taifa haitwi.
Yeah.
Ila anafunga goli 3 na anaanza katika kikosi cha kwanza cha Wydad Casablanca. Kwa kwangu naamini katika swala la mizani watatofautiana kwa sababu ya net worth ya hao wachezaji. Mchezaji jinsi sokoni anavyokuwa rated ndio kitu ambacho kinatofautisha. Ila kikubwa ni kwamba wote wana miguu miwili, wote wana the same brain, ila huyu anacheza Wydad, huyu anacheza Simba. Na kwenye hicho issue ya net worth, na watu nasema kwamba Wydad ni timu namba 3 kama sio namba 4 kwa utajiri barani Afrika. Kwa sababu ya uwekezaji ambao wameufanya. Wydad wamechukua watu ambao kwenye issue ya transfer market gharama zao ni kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kufanisha mchezaji mmoja mmoja wa Wydad na mchezaji wa Simba. Ila I believe tunarejea yale yale kwamba hatua mtoano hahitaji kujua kiasi gani mchezaji huyo amenunuliwa.
Yeah.
Je, anamkaje siku hiyo? I remember, nakumbuka juzi tulikuwa tunaizungumzia mechi, niko ofisini kwangu, tulizungumzia mechi ya Liverpool dhidi ya AC Milan.
Okay. Yeah.
Mechi ambayo mimi naikumbuka kwa sababu ya visa vingi sana.
2005 hiyo.
Yes.
Istanbul.
Istanbul, the miracle of Istanbul.
Yeah.
Katika kile kikosi cha Liverpool, Walikuwepo akina Steven Gerrard.
Yeah. Steven Gerrard, Xabi Alonso, yeah, Smith.
Walikuwepo watu wengi sana. Ila kwa nini nasema walikuwepo akina Steven Gerrard? Ila alishika mpira kwenda kupiga penalty. Penalty ambayo alikosa, ila aliweza kumalizia kwa shuti kubwa sana. Ni Xabi Alonso ambaye ukiangalia net worth yake huwezi kufanisha na mtu kama Steven Gerrard.
At those time.
Alikuwa kijana mdogo sana, mtoto mdogo sana compared na Steven Gerrard, na ilikuwa ni penalty ya maamuzi, penalty ambayo ukitazama walikuwa mbele kwa goli 2, walikuwa nyuma kwa goli 3-2, kwa walihitaji goli la kusawazisha, afu kijana mdogo anaenda kuchukua penalty, anaenda kufanya maamuzi.
Yeah. Yeah.
Na ukirejea another season ambayo ilikuwa ni 2003 2004, mechi ya FC Porto na Mourinho.
FC Porto Mourinho hiyo.
Bahati nzuri mimi shabiki mkubwa wa Jose Mourinho.
Yeah, tupo pamoja katika hilo.
I love that man kwa sababu ya kitu kimoja.
Yeah.
Napenda kauli zake, napenda maneno yake.
Confidence anavyojiamini.
The moment, shida sio unapigana na nani.
Yeah.
Shida ni namna gani ambavyo maneno yako unayaweza kuyatamba. Nitakurejesha miaka mingi nyuma. Pambano wa Rumble in the Jungle.
Yeah.
Muhammad Ali na bondia amenitoka fulani hivi.
Yeah.
Muhammad Ali alisema kwamba alimpa maneno magumu tu akiwa kiwanja kwenye ulingo, alimwambia kumbe hii ndo uwezo wako wa punch. Sio kwamba alikuwa mheshimu yule. The moment you have to accept kwamba ya huyu amenizidi, ila naweza nikapambana naye. Kikubwa ni namna gani ambavyo unaweza kuwa na nidhamu katika ukabaji, namna gani utakuwa na nidhamu katika kushambulia. Kwanza na Wydad Casablanca ambao ni attacking team. Wydad ni timu ambayo mara nyingi ina focus mbele.
Yeah.
Yaani wao wanaamini katika kushambulia mara nyingi kuliko kukaba.
Yeah.
They believe kwenye kuvuka katika zoni yao, na mara nyingi mpira mingi ambao wanaanza Wydad ni half ya zoni yao, half ya zoni ya mpinzani. Yaani wanapenda kutumia eneo la katikati kama sehemu yao ya kuanzisha mashambulizi, huku wakitumia the wings. Wydad ni timu ambayo ina kasi, inashambulia kwa pesi ngumu ya haraka sana, na pia inajua kutumia spaces. Nilizungumza na James Akaminko kabla ya mechi ya Raja Casablanca na Simba hapa nyumbani, nikamwambia moja ya timu ambayo nimezitazama ambazo zinajua kucheza on space wakiwa hawana mpira ni Wydad Casablanca.
Kama hawana mpira, yes.
Kama hawana mpira, they know how to play with the space.
Ni hatari sana.
Ni hatari sana kucheza na space. Wanajua namna gani ya kuweza kuzuia timu pinzani isitengeneze hatari au tatizo katika lango lao. Kwa lazima Simba wawe makini kwamba waanza na timu ambayo inajua kucheza na space, yani nafasi, kwamba sisi tunapokunya mpira, sehemu ya kwanza ambayo tunaanza kupress ni eneo letu la mbele.
Okay. Yeah.
Wewe ni shabiki mkubwa wa Liverpool.
Yes.
Na kurejesha Liverpool 2019. Liverpool ya Sadio Mane ya moto. Wanapokonya mpira you can see Sadio Mane au Mohamed Salah wanaanzia pale pale wanapokonya mpira, wanafanya pressing ya high pressing katika zone yao.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho Wydad ni wabobezi, au nasema ni kwamba wanaamini katika hilo, na kitu hicho kimeweza kuwasaidia sana katika matokeo mengi sana. Hata katika mchezo wa mwisho dhidi ya Jsaora, you can see magoli matatu yote yalitokana na high pressing.
Simba wafanye kitu gani ili mradi waweze kuweza kuiwini battle ambayo kwa maelezo yako tu unakubali Wydad ni timu kubwa, Wydad ni timu ngumu. Simba wafanye kitu gani ili mradi waweze kukivuka iko kigingi na tuwaone katika hatua ya nusu fainali ambapo ndio kiu ya kila Mtanzania, kiu ya wana Simba?
Nidhamu ya mchezo.
Nidhamu? Yeah.
Lazima wakubali kwamba wanza na timu ambayo kwenye on paper records ni kubwa kuliko wao.
Well.
Lazima wakubali kwa heshima Wydad, lazima wacheze kwa nidhamu ya hali ya juu. Na nikakwambia kwamba katika mchezo ambao mimi niliupenda Simba ni mchezo dhidi ya Raja Casablanca kwa sababu ya respect ambayo waliwapa Raja.
Well.
It's individual errors ndio kitu ambacho kiliamua mchezo.
Well.
Unapokutana na timu ambayo imekuzidi, respect lazima iwepo uwanjani. Kupishana naye kila dakika lazima atakuadhibu.
Kabisa.
Kubali kwamba mimi nacheza na mtu ambaye amenizidi, nitacheza kwa timing ya kutosha. Tazama bao ambao Simba walifunga dhidi ya Raja Casablanca. Ni bao ambalo lilitokana na nidhamu.
Jean Barek.
Jean Baleke, achana na Jean Baleke, I loved Mzamiru Yassin.
Yeah.
Pressing ya kubwa sana kutoka kwa Mzamiru Yassin pamoja na Clatous Chota Chama.
Yeah.
Baleke is a complete finisher. Ni mtu ambaye hadi hivi sasa mimi ukiniuliza nitaje striker ambaye amenifurahisha katika dirisha dogo, I'll go with Baleke. Complete finisher. Hahitaji nafasi ambayo imekamilika. Half chance anaweza kuitumia ikawa bao. Hiyo ni extraordinary phase ya striker. Mshambuliaji ambaye anaweza akatumia half chance kugeuza kuwa bao, maana yake ni mtu ambaye anahitajika katika kikosi, hahitaji nafasi nzima kuweza kukupa matokeo.
Well.
Pressing ya Wydad si pressing ya kawaida. Kwa hiyo anasema lazima awe na nidhamu. Mechi ya kwanza ya Raja Casablanca na Simba, Simba walikuwa wanapoteza mpira off the ball, walikuwa very scattered, too scattered. Yani huwaoni katika positions ambazo tunasema kwamba wanatengeneza ulinzi katika safu yao ya kiungo na ya ulinzi. Yani hawatengenezi Hawatengenezei huruma au hawatengenezei compactness, yes, safu yao ya ulinzi, kwamba walikuwa wanaweza kupitika.
Compactness tunaweza kuita. Yeah.
Na Wydad ni wabobezi wa hicho kitu, kwamba wanaweza kutoka na mpira huku kwako akapiga counter attack ya mipira mitatu au minne, wamefika lango lako.
Well.
Kwa hiyo unapokuwa off the ball lazima ujue kabisa kwamba niko off the ball na timu ambayo ina accuracy, ina akili na ni timu ambayo ni wazoefu wa kutosha kuliko sisi. Kwa lazima tukubali kwamba tunapoteza mpira, tuwe makini sana tunapoweza kurejea katika eneo letu. Tuweze kufanya delayment, kwa sababu sifa ya kwanza ya defense ambapo unaweza kupokonya mpira, lazima uanze na delayment.
Yeah.
Yaani lazima uanze kuwachelewesha watu kwenye kufanya maamuzi. Wewe unapokonya mpira, ile unapokonywa mpira, lazima akili yako itune dakika hiyo hiyo kwamba sasa nimepokonywa mpira, ni zamu ya mpinzani wangu kushambulia. Lazima nifanye delayment ya mtu ambaye amenipokonya mpira, either kwa kufanya pressing, ili safu ya kiungo na ulinzi iweze kujipanga vyema kwa ajili ya kuweza kutengeneza balance, kwa ajili ya kupunguza madhara katika lango langu. Yes, hicho ni kitu lazima Simba akifanyie kwa umakini sana. Safu ya ulinzi pia Simba lazima iwe angalifu. Mchezo wa mwisho ni mistakes mbili ambazo mistakes tatu za safu ya ulinzi nimeamua ile matokeo. Yes, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ila kuna makosa ambayo yanasikitisha sana. Kwa mfano, kosa ambayo Joshua Onyango alifanya katika goli la kwanza.
Ndio.
Tunasema unapokuwa katika eneo lako usifikirie mara mbili. Make a decision. Yani don't think twice kwamba mimi naweza nikautuliza mpira. Eneo ambalo mpira ulikuwa unagonga, kwa akili ya Joshua Onyango, kwa uwezo wake alikuwa na uwezo wa kupiga tic tac na kuondoa mpira. Ila alibelieve, hakucheck shoulder na kujua kama kuna mtu ambaye yuko nyuma yangu, akiamini kabisa kwamba mimi naweza nikautuliza mpira nikautoa, badala yake alifanywa pressing na mtu akaweza kuweka goli.
Tukibaki hapo hapo katika eneo la ulinzi la Simba, wamecheza nyumbani dhidi ya Raja wamekula tatu, wameenda ugenini wamekula tatu. Wanaenda kucheza na mkubwa zaidi ya Raja, Wydad Casablanca, bingwa mtetezi na
Anashika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Morocco, Botola League.
Botola. Tunaiona wapi Simba katika eneo lao la ulinzi, hususan pamekuwa na makosa mengi yakijitokeza. Mwalimu Robertinho Vieira afanye kitu gani ili mradi kuweza kuyapunguza walau katika kutoka 100% pengine yafike katika 50% ili mradi mchezo uwe rahisi kwa upande wao?
Mistakes zipo in life. We all make mistakes.
Yeah.
Makosa yako mengi sana. Ila kikubwa ni kuambia namna gani wanavyokutana na timu ambayo imekuzidi namna gani ucheze.
Yeah. Yeah.
Naomba nikurejeshe tena 2003 2004 FC Porto dhidi ya Manchester United. Alex Ferguson alisema walicheza wachezaji 9 dhidi ya, yani walicheza mfumo wa 9 9 kwa 1, yani 9-1.
Yeah.
Sio kama za 9-1. Walijua kabisa wanakutana na timu bora. Ndio maana nikasema lazima iwe makini katika ulinzi. Kazi ya ulinzi sio kazi ya defense peke yake, sio kazi ya ukuta wa nyuma.
Yeah.
Unapokutana na timu bora lazima wote muwe na umakini mkubwa sana, au muwe waangalifu sana na safu yao ya ushambuliaji. Lazima mkubali kuwa watumwa, kwamba sisi tutawalea wenzetu, tutawalinda wenzetu na tutaweza kupunguza kadhia ambayo ipo katika safu yetu ya ulinzi. Ukisema uachie ile back four, yani Mohamed Hussein kama atakuwepo, Shomari Kapombe kama atakuwepo, Henock Inonga Baka kama atakuwepo na Joshua Onyango, manake unaenda kuwapa mzigo mzito sana.
Okay.
Na kuwapa mzigo mzito manake unatengeneza hatari nyingine katika lango lako. Kwa lazima acheze ni teamwork. Kila mmoja awe tayari kuwa tayari kumsaidia mwenzie, au kila mmoja awe tayari kubeba kosa la mwenzie kama njia mojawapo ya kuweza kupunguza kadhia katika lango lao.
Moja ya changamoto ambayo Lilian Mukuru tumekuwa tukizungumzia na tulipokutana mara moja mara mbili ni Simba upana wa kikosi. Leo hii akitoka Sadio Kanouté, replacement yake ama anayekuja kuchukua viatu vya Sadio Kanouté hatokupa ubora wa Sadio Kanouté. Akitoka Mzamiru kesi inakuwa ni ile ile. Kwa kuelekea katika mchezo mgumu kama huu wa Raja wa Wydad Casablanca, tunafikiri Simba wanabidi wafanye kitu gani katika hizi backup ambazo zimebakia ama wachezaji ambao wapo bench, ili mradi kuongeza viwango, pengine tuweze kuipata ile 50 ambayo ameitoa Kanouté, anayekuja afikishe hata walau 50 ambayo Kanouté aliweza kuitoa.
Unajua mchezaji hawezi akawa bora kwa kumweka bench kila siku.
Well, lakini ni performance zao.
No, let me tell you a good example.
Yeah.
Natolea mfano hapa nyumbani, Nabi.
Yeah, Nasreddine.
Nabi amekuwa ni mtu ambaye anafanya changes za kikosi mara nyingi sana.
Well.
Amekuwa anapa nafasi wachezaji kuweza kuonyesha what they have. Kuna wakati sio mpaka eti mchezaji fulani akosekane ndio fulani acheze. Mpe nafasi ya kucheza. Mtu anaboresha kiwango chake anapopata nafasi ya kucheza. Anajua ni kitu gani hapa nikifanya ili kuweza kuwa bora. Ni kitu gani hapa nikiongeza ili tuweze kuendeleza ubora wetu. Erasto Nyoni anamsema ni mkongwe. Mechi ya Raja Casablanca ya pili amecheza vizuri. Yaani was one among ameperform vizuri katika mchezo huo. Kwa wakati mwingine Ni kumpa mtu nafasi, give them chance waonyeshe kile walichokuwa nacho.
Well.
Mechi ya Raja ya nyumbani ya away walimkosa Mohamed Hussein. Gadiel Michael, sidhani kama kuna kosa ambao unaweza kusema hili ni kosa individuality ambayo alifanya. Ila kitu ambacho alikuwa anakikosa ni kujiamini. Sio kwamba anakosa kujiamini kwa sababu hajui mpira, no, ni kwa sababu hapati nafasi ya kucheza. Ukimpa mchezaji nafasi ya kucheza, unampa nafasi ya kujiamini kwamba I also can. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuta Simba ni kwamba hawajafanya rotation ya kutosha ya kikosi chao. Unaweza ukabet nani anaanza katika kikosi cha Simba, ila huwezi kubet nani anaanza katika kikosi cha Young Africans kwa sababu rotation ambayo Nabi anaifanya mara nyingi sana. Kuna namba unaweza kusema yes, Diarra atakuwepo. Ila kuna namba unaweza kwa mfano mechi dhidi ya US Monastir, nani ambaye katika akili yake aliamini Baka anaweza akacheza? Ni kwa sababu hakuwa anapewa nafasi ya kucheza. Ukimpa mchezaji nafasi ya kucheza, I believe kuna kitu atakuonyesha na utakuwa na imani naye. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba sio kwamba Simba wana ufinyu wa kikosi. Simba hawafanyi rotation ya wachezaji wao ya kutosha kuweza kuwapa nafasi wachezaji ambao wanakaa bench. Na badala yake wachezaji wanacheza kila siku, hawa pia ni binadamu. I'll give a good example of your team. Mwaka 2019 kuelekea 2020, msimu 2020-21 kuelekea, yani kwa msimu baada ya kumalizika msimu 2018 2019 kuelekea msimu 2019 2020. Walifanya research au tafiti kuangalia fatigue, uchovu wa wachezaji.
Yeah.
Na wachezaji ambao walitumika walikuwa ni Sadio Mane, Alisson Becker na Virgil van Dijk.
Yeah.
Kwa sababu wana wachezaji ambao walitumika sana msimu 2018 2019.
Yeah.
Baada ya kufanya kile kipimo cha kucheck fatigue au uchovu wa wachezaji hawa, ikaja kugundulika kwamba wachezaji ambao wametumika sana na wamechoka kwa kiasi kikubwa, na ikalazimisha Sadio Mane akose mechi 5 za kwanza za Liverpool katika msimu 2019 2020. Kwa kuna wakati mwingine fatigue ni sababu kubwa sana hatuwezi kuona ubora wa baadhi ya wachezaji. They need time to rest. Wanatumia mili, wanatumia nguvu. 90 minutes sio za kitoto. Unajua katika michezo waliwahi kusema katika michezo ambayo inatumia nguvu nyingi sana kiwanjani, wa kwanza ni tennis, wa pili ni basketball, wa tatu ni football.
Yeah.
Yes, hiyo ni moja ya michezo ambayo inatumia nguvu nyingi sana uwanjani.
Sio football?
Tennis wanacheza muda mrefu sana. Alafu tennis ni eneo dogo ambao wanatakiwa ukimbie kwa muda mrefu.
Okay. Okay.
Basketball ni dakika chache sana ambazo unatumia energy za kutosha sana. Football inashika nafasi ya tatu kwa sababu they believe this, wako wengi sana, the eneo ni kubwa, alafu kuna wakati kuna mtu ana relax, ana move, ana walk.
Yeah.
Ila katika mchezo yes, off the ball ni nyingi sana.
Off the ball ni nyingi sana.
Mchezo ambao hauna off the ball ni basketball na tennis. Unajua ukienda papa papa pale ukitegea umekufa.
Ukitegea umekufa.
Kwa hiyo you can see. Kwa hiyo lazima mchezaji apate muda wa kupumzika, muda wa kuweza kutengeneza mwili wake sawa. Fatigue is also a problem kwa kutokuona kiwango bora cha mchezaji.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Bonatv. Haya ni mahojiano, nipo na Lilian Mukulu. Tukija kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo wa hatua ya robo finali. Simba ameangukia tena katika ardhi ya Morocco na katika uwanja ule ule wa Mohamed wa tano. Nipo na dada yangu hapa kujaribu kuchukua mawili matatu ama kuchota madini kuweza kuangalia mchezo huo kwa namna gani ama kwa approach ipi Simba anaweza akatoka na kuitoa ile hamu ambayo ipo nayo kwa muda mrefu. Swali langu la mwisho la kutamatisha, Lilian Mukulu, Simba Wydad, tuache utaifa, tuache tuongee mpira.
Amen.
Simba Wydad, nani anaenda hatua nusu finali?
Unanipa wakati mgumu kwa sababu mimi si mtabiri,
Football kwa kuongea tu mizania.
ila mimi si mtabiri.
Yeah.
Ila ukiniuliza niweke mkeka wangu, I'll go with Wydad kulingana na quality na ubora wa kikosi hicho. Ila chote kinaweza kutokea kwa sababu hatua ya robo finali, hatua ya mtoano huwaga ina depend na namna gani timu itakavyoamka. Ila ukiniuliza, mimi naenda na Wydad Casablanca.
Nikikuuliza
Naenda na Wydad Casablanca.
mpenzi mtazamaji wa Bonatv, Lilian Mukulu anakuambia Simba na Wydad kimpira lolote linaweza ikatokea, lakini katika uhalisia yeye anaenda na Wydad Casablanca. Tumwache hapo, na ambako kufikia hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo. Langu jina Ali Mlanzi ambaye nimekuongezea kijiti hiki mwanzo mwisho.